Kenya inakimbia, Kenya inaenda mbele na Kenya ina hasira. Kenya ina hasira kwa sababu of mismanagement of our country. Hakuna wakati wowote kwa miaka 40 ilipita hata bei ya chumvi imewahi kupanda. Leo imepanda. Bei ya unga imepanda. Bei ya mafuta iliyokuwa shilingi 90 kwa lita sasa iko 160 70. Wananchi hawawezi maisha tena, lakini wale ambao wanatakikana kurekebisha walishikana kwa mambo yanaitwa handshake, wakatembea, wakaleta rege, wakaleta BBI, wakaenda mpaka kotini. Koti ikawaambia nyinyi wawili, Uhuru na Raila, kutoka leo mmoja anaitwa null, mwingine anaitwa void, na muende nyumbani. Sasa we are dealing with two people called null and void. Na hao wawili tarehe 9 mmoja atastaafishwa na sheria. Katiba itastaafisha Uhuru aende Gatundu apumzike, na mzee wa kitendawili naye wananchi watastaafisha yeye kwa kura yenu. Mupige kura aende wapi? Bondo, kwa sababu sisi tumetembea na huyu mzee. Sasa mnasikia wanasema Mheshimiwa Ruto atakuwa the 5th. Nimesikia wengine wanasema mzee wa kitendawili atakuwa the 5th. Wote wako sawa. Ruto anaenda kuwa the 5th president of Kenya. Raila anaenda kuanguka kura the 5th time in his life. Sasa tuko na Ruto the 5th president na Raila wa kuanguka kura the 5th time in his life. Alafu tuwamalizane na yeye aende apumzike. Nyinyi ndugu wa Kuria, nyinyi ndio mnalinda mpaka yetu na Tanzania, na mpaka una muhimu kwa kibiashara hata kuliko kiwanda. Sisi kama serikali ya Kenya Kwanza tutahakikisha tunajenga uhusiano mzuri na Tanzania ili muweze kufanya biashara yenu bila matatizo. Mkiingia kule Tarime mpaka Mwanza, mnaingia mnafanya biashara mnarudi. Watanzania wakija huku wanaingia wanafanya biashara yao wanarudi kwao. Tunataka uhusiano mwema. Mimi nataka nihakikishe hapa Kuria kuna kura ya William Samoei Ruto. Hebu nione kura ya Ruto.